Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Unaweza kusema kwamba hili ni janga la dunia nzima. Kumekuwa na maandamano katika nchi mbalimbali, tumeweza kushuhudia maandamano katika nchi ya Ivory Coast, tumeshuhudia maandamano katika nchi ya Tanzania, tumeshuhudia maandamano katika nchi ya Mexico, tumeshuhudia maandamano katika nchi ya Morocco, tumeshuhudia maandamano katika sehemu mbalimbali, wananchi wakidai haki na uhuru wao. Sasa Papa Leo, huyu ni kiongozi wa Katoliki duniani, naye ameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea hivi sasa duniani. Maandamano yamekuwa ni mengi, shida ni ipi? Papa Leo ameweza kuzungumza na kuandika katika ukurasa wake mtandao wa X. Mimi nakwenda kukufafanulia kile ambacho Papa Leo amekiandika. Kabla hatujafika mbali zaidi, kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, Papa Leo Robert Francis Prevost ametoa wito kwa viongozi wa mataifa duniani kuheshimu na kusikiliza malalamiko ya masikini, akisisitiza kwamba amani haiwezi kupatikana bila haki. Kupitia chapisho aliloliweka kwenye mtandao wa X mnamo Novemba 16 ya mwaka 2025, Papa anasema, "Nawasihi marais na viongozi wa mataifa kusikiliza ukelele wa maskini, hakuna amani bila haki." Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameeleza Papa. Ameeleza kuwa mara nyingi sauti ya maskini imekuwa ikinyamazishwa na watawala kupitia kile alichokitaja kama hadithi za ustawi na maendeleo ambayo hayawajumuishi wote. Kwa mujibu wake, maskini wanaendelea kukumbusha dunia umuhimu wa haki kupitia changamoto wanazokutana nazo, ikiwemo uhamiaji na vilio vyao ambavyo mara nyingi havipewi kipaumbele. Papa Leo amesisitiza kwamba ni wajibu wa kila kiongozi wa kimataifa kuhakikisha kuwa hakuna kundi linalosahaulika katika hatua za maendeleo na kwamba kusikiliza kilio cha maskini ni msingi wa kujenga jamii yenye amani na usawa. Na amesisitiza kwamba hakuna amani bila haki, huyu Papa Leo. Kwa hivyo, kwa yoyote yule ambaye anazungumzia amani bila haki, Papa Leo yuko kinyume naye. Yeye Papa Leo anasema kwamba hakuna amani bila haki.